Tumezoea kuona mizigo inafika Tanzania inatokea China, lakini hatujawahi kufahamu unapitia hatua gani mzigo mpaka kufikie Tanzania.
Hapa ndio receiving tutaanza, ikiwa mteja tutakapokuwa tunampokea, kwanza watafika hapa kwa ajili ya data na information zote kwa ajili ya kuweka kwenye system yetu. Atafika hapa, hii ndio hatua yetu ya kwanza hapa, tunaanzia hapa.
Hapa ni kitu gani kikubwa ambacho mteja anatakiwa afanye?
Hapa ni information zote, namba za simu, item ya mzigo ambayo amekuja nao, ndo tunaanzia hapa, kwa sababu sisi Silent, kama Silent Ocean hatutumii Excel, tunatumia system ambayo iko special kwa ajili ya kutrack mizigo ya wateja na kuhakikisha usalama wao mpaka unapofika Tanzania. Hapa kama nilivyokueleza, baada ya mzigo kupokea, tushapata information zote, data za mizigo pamoja na namba za simu. Mizigo imeshapekiwa na ambayo imeshakuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Sasa inaingia kwenye stage namba 3 kwa ajili ya kupimwa CBM na kujiandaa kwa ajili ya kusafiri haraka iwezekanavyo.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye CBM wanazingatia nini na nini ambacho kitu ambacho takiwa?
Kikubwa tunachokiangalia kwenye CBM kama unavyoona ni cubic meter ambayo tutaangalia upana, urefu pamoja na ujazo. Ndio tutapata kitu kinachoitwa CBM. Baada ya hapa tunamalizia stage ya 4 ambayo itakuwa kwa ajili ya kupakia kwenye container.
Nafuata. Oho. Sawa sawa. Na
Mzigo utakapokuwa umeshapimwa CBM, ina maana tayari mzigo unakuwa uko tayari kwa ajili ya kusafirishwa.
Aha.
Na huwa mara nyingi tutapokuwa tumeshapima CBM mzigo huwa haukai. Ni moja kwa moja tu unakwenda kupakiliwa.
Mara baada ya kutoka stage namba 3, sasa hivi tuko stage namba 4, si ndio? Na tufahamu kidogo hapa hii stage inakuwaje na ni kitu gani hasa ambacho kinafanyika hapa. Niko na mwenyeji wangu ambaye ndio ananielekeza na kunipitisha zile sehemu ambazo ni muhimu ili mzigo ufike Tanzania. Ndio mkuu.
Ndio, nashukuru sana. Kama nilivyokueleza, stage namba 3 tumeshaimaliza kwa ajili ya kupimwa CBM na mzigo uko tayari kwa maandalizi ya kusafirishwa kwenda Tanzania. Sasa hii ndio stage ya 4 ambayo pia ni muhimu. Kama unavyoona hapo, forklift wetu tayari yuko tayari kwa ajili ya kuondosha mzigo kupeleka ndani ya container. Kwa hiyo ni stage ya mwisho.